Sana, maana sisi kama vijana tunang'ang'ana tupate uongozi bora, tuwe na viongozi ambao wanatukumbuka sisi, wanatufanyia kazi, lakini unakuta kwamba hao vijana ambao wanatafuta usaidizi ndio wanakuja hapo wanatetea wazee. Wanakuja hapo wanatetea wazee ambao hawana lolote, wengine ambao hawataki kazi, wengine ambao wakiambiwa amkeni asubuhi muende ufanye kazi mahali fulani, wanang'ang'ana kwa nini za watu.
Hawana ID.
Eh? Wanazunguka kwa... Mimi nashangaa by the way. Kuna watu wengine ambao wanafaa tu maombi. Kuna watu ambao wanafaa maombi. Waombewe.
Ambalo
Pastor Ezekiel, kuna mteja wako hapa. Kuna mteja wako hapa ambaye unafaa muombee. Kwa hivyo unafaa maombi tena sana. Jambo la kwanza. Nimemaliza hapo.
Toka kabisa.
Mimi nataka nizungumzie swala la ODM. Swala la ODM ni kwamba Bwana Oburu Odinga ni kiongozi.
Kamano.
Lakini kuna jambo ambalo ningelipenda nikumbushe Wakenya wenzangu. Oburu ndio awe apate hiyo nafasi kama party leader.
Alikuwa kijana kwanza.
Hiyo nafasi aliweza kupata kwa kuwa ndugu yake ambaye marehemu Raila Odinga baada ya kufariki, so ilikuwa ni kama sympathy. Lakini tukirudi nyuma wenzangu, tuangalie track record ya mtu. Oburu amekuwa mbunge wa Bondo kwa miaka mingapi? Tuangalie ni nini ambaye aliweza kufanya katika eneo bunge la Bondo. Ni nini kizuri ambaye aliweza kufanyia wana Bondo?
Hakukuwa na CDF.
Tusiwe hapa, tusije hapa wenzangu. Mimi naomba tena sana kwa heshima na taadhima, tusije hapa kusifu viongozi, lakini ni kama sisi hatujielewi. Oburu ni nini kizuri ambaye aliweza kufanyia wana Bondo? Oburu alikuwa anashinda na Ochanda kila mara. Gideon Ochanda alikuwa anamshinda kila mara. Kama si ndugu yake Raila Odinga alikuwa anamuokoa. Wewe sasa waje hapa kwa kutuambia kwamba Oburu ni anafaa. Oburu ni heshima tunampa kama kiongozi, pia tunamheshimu kama mzee. Lakini yale ambayo Bwana Oburu, Bwana Babu Owino, kuna baadhi ya viongozi walizungumza juzi kwamba tunafaa tuwe na NDC. NDC tunafaa tuwe nayo. Tujue wananchi wa Jamhuri ya Kenya wanasema nini kuhusu ODM. Sio kwamba wachache wanakuja wanakaa mahali hoteli fulani kwa kutupanga, kwa kutuambia kwamba fulani fulani. Mwingine yuaja hapa kwa kutuambia mambo ya Gladys Wanga. Wewe mwanzo kaunti yako ni gani? Tuambie kaunti yako ni gani? Sisi wenyeji wa Homa Bay tunafaa tuzungumzie swala la Homa Bay. Usije hapa kutuambia mambo ya Homa Bay. Sawa sawa? Mambo ya Homa Bay usije ukatuelezea hapa. Sisi tunajua na tunajua wale viongozi tunayotaka. Usitulete mambo ya Gladys. Gladys hata huwezi linganisha Oyugi Magwanga na Gladys. Hata huyo mwingine ambaye ingawa sio mwanasiasa, Bwana Raymond Omolo, huwezi mlinganisha na Gladys Wanga. Manake projects, maendeleo yale ambayo inafanyika katika Homa Bay inafanyika kwa ajili ya rais ambaye ni William Samoei Ruto. Yeye anakuja na launch. Atuelezee ni nini ambayo amefanya na pesa ya kaunti ya Homa Bay. Wasikia? Kuna wale watu pia wasipogusa jina la Gladys Wanga hawatapata unga. Kuna watu ambao lazima wataje Gladys Wanga ama wataje hao wengine ndio waweze kulipa rent. Kwa hivyo sisi tunataka tuwaambie vijana wenzangu,
Yes.
Mjitume, fanyeni kazi.
Kabisa.
Mambo ya kusifu wanasiasa kila mara hapa muache.
Hatutaki.
Sawa sawa.
Kabisa.
Na pia mkumbuke kwenda nyumbani.
Yes.
Kumbukeni kwenda nyumbani. Ni mambo hapa Jacaranda.
Very good.
Na mkumbuke pia mchukueni vitambulisho.
Very good.
Mchukue vitambulisho. Msaidie wazazi. Sio kufua manguo hapa. Asante sana.